Hizi hapa njia tatu za kuweza kupata wateja wa uhakika mtandaoni. Kama ni mara yako ya kwanza kuweza kukutana na channel hii, usisahau kusubscribe na kuweza kufollow katika akaunti zetu za mitandao ya kijamii kama Musabskilld. Hatua ya kwanza muhimu ni kufahamika. Hiyo ndio hatua ya kwanza muhimu kabisa. Watu hawafanyi biashara na watu ambao hawafahamu. Kwa hiyo lazima uweze kuhakikisha kwamba unatafuta namna ya kuweza kufanya juu chini ya watu kuweza kukufahamu wewe na kuwa na taarifa zako kiundani zaidi, wakujue, wajue unafanya nini, lakini pia wakufahamu kiundani zaidi. Hatua ya pili muhimu katika kuweza kupata wateja wa uhakika mtandaoni ni kuaminika. Hamna mtu na ambaye anaweza kununua kitu kutoka kwa mtu na ambaye hamuamini. Kwa hiyo lazima uweze kutengeneza mazingira kuweza kuhakikisha kwamba unaaminika. Na miongoni mwa njia hizo unaweza ukawa una post bidhaa zako kila siku na kuweza kuhakikisha kwamba unaonyesha wateja kile na ambacho unakifanya. Taratibu kupitia njia hiyo unaweza ukaitumia kuweza kuhakikisha kwamba unatengeneza mazingira mazuri ya watu kuweza kukuamini. Kwa wakati mwingine pia unaweza ukaweka zile shuhuda za watu na ambao umekwisha kuwahudumia, waliokwisha kununua kutoka kwako. Kwa hiyo kupitia kuweza kuweka zile shuhuda zinakusaidia wewe kuweza kuwashawishi na watu wengine kuendelea kuaminika zaidi. Hatua ya tatu ya kuweza kupata wateja wa uhakika mtandaoni ni kuweza kupendeka. Yaani wewe ni mtu na ambaye inakuwa rahisi watu kuweza kukufuata na kuweza kukuuliza kuhusiana na jambo fulani. Lakini pia kupitia na jinsi ambavyo unavyoitangaza biashara yako, basi iwe katika namna fulani ya kuweza kuwashawishi ili kuendelea kuweza kukufuatilia au kuwa na ule uhuru wa kuweza kukutafuta na kuweza kupata hiyo huduma yako. Kuendelea kujifunza zaidi jinsi ya kuweza kufanya biashara mtandaoni, usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Musabskilld Digital Marketing Tanzania, lakini pia kuweza kutufollow katika mitandao ya kijamii kama Musabskilld. Karibu sana.